Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah anasema zimepita dahari. Dahari wanasema wanachuoni ni kubwa kuliko karne. Kama karne itakuwa ni miaka 100, basi dahari itakuwa ni miaka 1000. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yamepita maalfu ya miaka, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kiumbe mwanadamu, si kiumbe chenye kutajika katika hii ardhi, si kiumbe chenye kujulikana katika hii ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anamaanisha kaumba viumbe wote, lakini bado mwanadamu hajamuumba katika hii ardhi. Mwisho ndo Allah subhanahu wa ta'ala akamleta kiumbe mwanadamu. Lakini baada Allah subhanahu wa ta'ala kumleta mwanadamu katika ardhi, Allah akasema walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza kiumbe mwanadamu. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amtukuze kiumbe mwanadamu? Asimtukuze simba, sababu simba ni kiumbe mkubwa na ndiye kiumbe ambaye kaja mwanzo katika hii ardhi. Au Allah asimtukuze tembo, kwa sababu tembo ni kiumbe mkubwa na ndiye kiumbe ambaye kaja mwanzo katika hii ardhi. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amtukuze mwanadamu? Sababu ya kutukuzwa mwanadamu, mwanadamu kachukua jukumu zito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu kachukua amana nzito kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amana ambayo Allah anaisimulia, inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu kachukua amana ambayo zilipewa mbingu zikakataa, ardhi zikakataa, majabali yakakataa, na vikaogopa kubeba amana hiyo. Lakini wahamalaha al-insan, kwa masikitiko makubwa sana mwanadamu kaibeba amana hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah akasema innahu kana dhaluman jahula, kwa hakika mwanadamu ni kiumbe mjinga sana, ni dhalimu mkubwa wa nafsi yake na ni kiumbe mjinga sana, kwa sababu kachukua amana nzito kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halafu kashindwa kuifanyia kazi katika hii ardhi, halafu akajisahau kabisa kama kachukua amana nzito kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajamuadhibu mwanadamu kwa kuchukua amana na kushindwa kuifanyia kazi, kwa sababu Allah ameweka ahadi, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi si wenye kuadhibu waja kwanza mpaka tuwafikishie ujumbe. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mijumbe mingi sana, na mijumbe yote hii ilikuja kumkumbusha kiumbe mwanadamu. Mijumbe yote hii ilikuja kutengeneza nyoyo za mwanadamu, kwa sababu kutengenea kwa mwanadamu na kuharibika kwa kiumbe mwanadamu kuko ndani ya moyo wake. Ukitengenea moyo wa mwanadamu, basi mwili mzima umetengenea, lakini ukiharibika moyo wa mwanadamu, mwili mzima umeharibika, kwa sababu upofu hasa si upofu wa macho. Kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, upofu ni upofu wa nyoyo.